Karibu ndugu yangu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media katika tafakari yetu ya leo, ikiwa ni Jumatatu katika juma la 31 la mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 11 aya ya 29 hadi ya 36 na Injili kwa kadiri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 14 aya ya 12 hadi ya 14. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alimwambia yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Neno la Bwana. Mpendwa ndugu yangu katika Kristo, katika siku ya leo Bwana wetu Yesu Kristo ana neno la kutufundisha kuhusu ukarimu. Mara nyingi tumekuwa wakarimu na tumekuwa tukiwatendea watu wengine ukarimu. Lakini swali ambalo Kristo mwenyewe anatualika na tujitafakari katika siku ya leo ni ukarimu wa namna gani ambao tunautenda? Je, tunatenda ili watu waje pia kuturudishia? Au tunatenda ukarimu kwa sababu kutenda ukarimu ni jambo jema? Maneno ambayo tumeyasikia katika Injili ya leo yatukumbushe wajibu ule tulionao sisi kama Wakristo, sisi kama wabatizwa. Yaani tunaitwa kuwa wakarimu kwa sababu kuwa wakarimu ni jambo jema. Tusifanye ukarimu ili watu wapate kutusifia ama watu waje kutulipa kwa sababu ya yale tuliyoyatenda. Na ndio maana Kristo leo anatuambia kwamba unapofanya sherehe ama unapoandaa chakula cha mchana ama jioni, sio muhimu waite rafiki zako na ndugu zako na jamaa zako ambao unajua pia wao watakualika siku moja. Lakini anatualika tunapoandaa hayo yote yaliyo mema, tunyooshe mkono wetu kwanza kwa wale ambao hawawezi kabisa. Na tunapoonyeshea mkono wetu kwa hali ya unyenyekevu, kwa hali ya ukarimu ule unaotoka moyoni, ndipo tunapopata thawabu juu ya ukarimu wetu. Kwa maana ukarimu unalipa, na yoyote anayetenda kwa ukarimu huyu hajawahi kufilisika. Ndiyo ambayo Kristu anatukumbusha katika siku ya leo. Ndugu yangu mpendwa, je, bado tunaendelea kuwa wakarimu kwa sababu watu wengine ili watu wengine watuone, ama tunatenda ukarimu kwa sababu kufanya ukarimu ni jambo jema? Mimi na wewe tunatumwa katika siku ya leo, twende tukatende yale yaliyo ya ukarimu, kama vile ambavyo Kristu mwenyewe alitutendea kwa ukarimu sisi wenyewe pale ambapo hatukuweza kujibu, pale ambapo hatukuweza kulipa. Ndivyo ambavyo anatualika, ananialika mimi na anakualika wewe ndugu yangu, twende pamoja tukatende kwa ukarimu, tukimtukuza Mungu katika yale yote tunayoyafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Padre Patrick Bwakila wa shirika la watumishi wa wagonjwa. Ninafanya utume wangu katika parokia Bikira Maria Salama ya Wagonjwa Muhimbili. Tumsifu Yesu Kristo.